Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Ile it's never too late wazungu wanavyosema, na lengo kuu la wizara kufanya hii study, matokeo ya study hii itaweza kutupa mwelekeo sasa wa kuweza kuangalia Zanzibar kwenye sekta ya utalii tuko vipi, tuko wapi, athari ni zipi, lakini athari za kimazingira, athari za kiuchumi na athari pia za rasilimali watu pamoja na rasilimali ambazo zinatuzunguka. Kama mnavyoelewa, Zanzibar ni nchi ya visiwa na visiwa ina limited land mass, na kwa maana hiyo tunatakiwa tujiandae na tujipange namna ya kuweza kutumia rasilimali zetu kwa mujibu ya uwezo tuliokuwa nao na rasilimali zilizokuwepo.
Zanzibar ikiwa ni kisiwa, Zanzibar ikiwa ina sehemu ambayo watalii wanapenda kufika kama sehemu kubwa ya kufurahi, ya kustarehe, ya kusherehekea maisha yao katika mifumo ya kimaendeleo, tunahitajika kuwa na kuhakikisha kuwa kwamba basi utalii huu uwe ni endelevu na kwamba pale penye kasoro na penye changamoto basi wananchi na serikali yao waweze kutoa jitihada ya kuweza kutatua.
Tuliojipangia ilikuwa kama miezi 6 hivi, lakini kutokana na kuchelewa namna hii tunafikiria tuweze kwenda kwa kasi, lakini bila kuharibu quality ya data ambazo tunataka kucollect, lakini bila kuharibu ubora wa taarifa ambayo tunatakiwa kuitoa, kwa sababu mradi huu kwa kweli una expectation kubwa, matarajio ni makubwa, matarajio kama ulivyosikia pale ndani ya kimataifa, matarajio ya kitaifa, ya serikali, ya vile vile na wale wadau, kwa mfano tour guides mpaka tourist agencies, matarajio ni makubwa sana kwenye taarifa kama hizi, na tutakuwa na mapendekezo ambayo yatakuwa really yanakuja kusaidia kuongeza uchumi wa huu tunaotaka.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.